Na mtazamaji, tusonge mbele. Baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kufichua kwamba mkataba uliowekwa baina ya vinara wa muungano wa Kenya Kwanza, sasa baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Bungoma wanataka uwajibikaji wa viongozi kutoka kaunti hiyo, huku wakiitisha mgao wao. Wakizungumza katika hafla ya kuinua vikundi vya kina mama wa wadi ya Khasoko kwenye eneo bunge la Bumula, wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Wamboka Wanami, viongozi hao wamesema kwamba ni wakati mwafaka wa kufanikisha ahadi ambazo wananchi wa mkoa wa Magharibi waliweza kutolewa. Wamboka hata hivyo amesikitikia kutelekezwa kwa eneo bunge lake na serikali ya kitaifa na hata serikali ya kaunti, huku akiomba kwamba kuwe na usawa.
President Ruto anapeana waziri, anapeana ma-PS watatu, anapeana ambassador. Hakuna kiti yoyote inakuja Bumula. Mimi ndapiga makofi. Bamai ile vichenje ese kupachimbi Bumula. Hiyo ndio shida yangu. Enye muona mliona tangu devolution ianze. Wewe ni baba wa county, unataka tukuheshimu kama baba wa county. Rigathi alituambia kuna mkataba, there is an MOU between our two leaders. Moses Masika Wetangula, spika wetu ambaye ninampenda, ninamheshimu sana, yeye na Musalia Mudavadi walikaa na mkafanya mkataba na Rais William Ruto, rafiki yangu. Tumayo Mruto mzarose. Walikaa wakafanya mkataba. Katika mkataba ilisema barabara zote ambazo zinajengwa Western zimalizwe. Tuko na mabarabara zetu zote zimekwama. Mbali na hiyo, wakatuongeza barabara 1,000.
Nataka niambie wabunge ya kwamba mlifanya kazi mzuri kutoa huyo mkora. Huyo jamaa alikuwa ametuharibia Gachagua. Na kuna maneno alifanya. Kwa hivyo akitolewa, nyinyi waachana na hao watu. Huyo jamaa ni mbaya, aende nyumbani. Na tunaomba Senate wafanye ile kitu.
Anaita Gachagua ni mwananchi ambaye hana heshima na wamama kama hawa. Mtu mwenye anaiba pesa ya wamama wajane, anaiba pesa ya mwananchi wa kawaida, mtu kama huyo lazima aweze kutolewa kwa ofisi, kwa sababu sisi tumechaguliwa kufanya kazi kwa wananchi.
To prize your unity, value it and quantify it well, so that anybody who joins your meeting must respect the arrangements and the agreement you have as a team. That is it. Kama mnatafuta umoja, umoja ndio hii. Leaders wetu wa grassroots wakiwa pamoja, that is exactly what we want. You know, watu wetu, a human being, every human being has some form of memory.